Nikifikiria mwenzenu minalia, machungu duniani mimi yameshanifikia kutoka mambo mabaya ndugu anayonifanyia, nikaamua niitangazie hii dunia. Siku nyingi wakiwa na shida ndugu zangu, shida zote kwao mimi ninashiriki, lakini mimi nikiwa na shida ndugu zangu hawafiki hata huko mimi nyumbani kwangu. Nimeamua sasa nijue shida zangu huko nyumbani kwangu mimi na mke wangu, mkuki kwa nguruwe, binadamu vya uchungu, ndugu zangu bado wanionea uchungu. Sasa ufanyeje? Nifanye nini kwa ndugu zangu? Sasa ufanyeje? Kila nifanyalo naonekana sina thamani. Sasa ufanyeje? Nifanye nini kwa ndugu zangu? Sasa ufanyeje? Kila nifanyalo naonekana sina thamani. Hata siku ya kifo changu mimi kikiwadia, kifo nitazikwa mimi na marafiki zangu, kutoka na ndugu zangu wengi ni washirikina. Siku wa manane wakati ukishafika, wanichukua mimi kunilaza. E bwana, mimi kwa jina naitwa King Lion, ni mtu wa fani, najulikana kote mitaani, sio shetani kama unavyodhani. Niangalie kichwani, niangalie usoni, utanijua mimi ni mtu gani nisiyopenda mwaga damu duniani. Napenda sana duniani tuwe na amani, au sio? E bwana, mimi kipaji changu ni mziki na pia nina vipaji vingi vingi. Huwa ni msusi, nasuka nywele mitindo yote. Huwa ni mtunzi wa story, mwandishi wa story na ni director pia katika movie. Hata wewe ukipenda una movie unataka ni direct, ukanifuata tukafanya kazi, au sio? E bwana, nina ngoma nyingi sana hivi karibuni nina mpango wa kutaka kuziachia. Kwa hiyo kama siku 2 kutoka leo, leo ni tarehe 1, kwa hiyo siku 2 manake kuanzia tarehe 3 unaanza kuzipata mtandaoni. Umeona? Instagram, Facebook, WhatsApp, kwenye Twitter, umeona, kwenye YouTube kama kawaida, kama hivyo.
X, Twitter, Snapchat, TikTok,
Ina maana kama mitandao yote ya kijamii inapatikana. Kwa hiyo nahitaji support yenu, umeona, mtakaye sikiliza ngoma zangu, naombeni hata ushauri, umeona, kutokana na kitu ambacho nimekifanya, umeona.
TikTok.
Kwa hiyo nahitaji msaada, kwa sababu sisi huwa kipaji tunacho, lakini hatupati wawekezaji. Kama kuna yeyote mwekezaji anahitaji kuwekeza, inawezekana, kwa sababu mimi najua hili ni chimbo zuri sana ambalo unaweza ukapata faida. Kwa hiyo naombeni ndugu jamaa, marafiki, popote pale mlipo, mnahitaji kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari. Nina kipaji muda mrefu, lakini kuinuka inakuwa ni kazi pia. Nina kipaji mpaka cha muujiza. Ina maana nina uwezo wa kukutumia muujiza hata kwa maombi popote pale ulipo. Kwa mfano, nikataja jina lako ambalo uliokuwa nalo, alafu nikaongea na Mungu wangu. E Baba muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa sifa, baraka, upendo na utukufu. Baba, nakusifu na kutukuza na kuabudu na kuheshimu na kupenda siku zote maisha yangu, ndio maana kesha kukuomba usiku na mchana. Kwa kuwa wewe ni mwenye uwezo, hakuna mwenye uwezo mwingine katika dunia hili. Hakuna shehe, hakuna dokta, hakuna mchungaji, hakuna mtu aina yoyote ambaye ana uwezo wa kuweza kumwombea mwanadamu aina yoyote. Lakini Baba, wewe ndio mwenye uwezo uliokuwa umetuumba wanadamu wote katika dunia hili. Wewe una uwezo wa kuweza kutusaidia vyovyote vile. Tuangalie tokea utosi mpaka unyayo katika maisha yetu, kama kuna vitu vyovyote vinasumbua au hatujaja navyo, ukutuumba navyo, tunaomba uvitoe kwa kutumia uwezo wako. Baba, napenda niiombee nchi yangu, wananchi pamoja na viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Naomba uwabariki na kuwapa mwongozo wa kuweza kutukumbuka sisi wasanii ambaye tuna vipaji lakini hatuna support ya kwenda mbele. Watukumbuke na sisi kwa sababu tuna uwezo mkubwa, lakini sababu ya uwezo wa kutuinua hakuna. Uwezo wa kipaji upo. Kwa hiyo tunaomba wawekezaji popote pale mlipo, mko mapangoni, mko mitini, mko vijijini, mko mjini, eh bwana, tuna uwezo.